Ya kutoka Kizimkazi, wana Bongo FM. Sasa tupo hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Kabla ya yote, nataka tusalimiane. Nikisema mianyenye na imani utanijibu misaa, nikisema soloenye utaniambia ale. Nimefurahi sana kuwepo ndani ya mkoa huu wa Dodoma, lakini yote kwa yote tumekuja hapa kwa swala zima la Pika Kijanja baada ya uzinduzi wa kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Pika Kijanja inaelekea kule Maya Maya. Maya Maya kuna nini? Nani tunaenda kupika naye? Wana Bongo FM. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Bongo TZ FM. Sasa tunataka mtuambie kwanza, hapa ni wapi? Huku sasa ndipo tunapoelekea. Wow, mama. Nimefurahi.
Mariam.
Oh, asante mama.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku?
Karibu. Nzuri, nzuri, nzuri.
Nimefurahi leo kukuta uko shambani.
Karibu sana.
Nikasema leo namtembelea mke wa makamu wa rais. Lakini nimekukuta huko shamba, nimependa haya mazingira ya shamba.
Karibu sana, karibu sana.
Asante mama, asante.
Yaani ndio nachuma mboga niende kupika.
Kupika.
Huwa yeah.
Leo unatupikia nini?
Napika vitu vingi. Sio vingi sana, lakini napika balanced diet. Yaani leo nataka nipike maharage, nataka nipike majani ya maboga, nipike pia bamia.
Asante.
Alafu samaki mgebuka. Si unajua ndio watu wa Kigoma.
Mgebuka wa Kigoma.
Tena mawese ndio nayatumia, situmii mafuta mengine.
Naomba nikwambie msikilizaji ama mtazamaji, nipo hapa leo na swala zima hili la nishati safi ya kupikia, lakini kama alivyoniambia leo ana ile balance diet nzuri kabisa, lakini tutakula migebuka. Twende mama tukachume. Kwa kweli ulichosema kwamba tunakula vitu ama unakula vitu ambavyo vilivyo vya asili.
Yeah. Vya asili. Yeah. Unapochuma ni lazima uhakikishe kwamba ni laini, lakini pia unaangalia kama jani hili linatoa, unaona kuna mtoto, kwa hiyo huwezi kuchuma hapa ili mtoto aweze kukua.
Uangalie. Niko naye hapa mamangu anaitwa Mbonimpaye, lakini nimekuja kupika naye kijanja. Nilichonifurahisha ni kwamba anasema Mariam nimemkuta shambani, yeye anakula vyakula ambavyo vinatoka shambani. Baada sasa ya kutoka shambani, tupo sasa jikoni. Leo jikoni tunataka tupikiwe kama mama alivyosema kwamba atapika migebuka, atapika maboga, atapika bamia, atapika maharage na vitu vyote tutaviona wakati anapika. Sasa wakati anapika tutajua anapika kwa kutumia kitu gani, kwa sababu tunaposema pika kijanja, sisi tunahitaji kuona mtu anatumia nishati safi ya kupikia, yani kwamba muda, afya na mambo mengine.
Asante. Baada ya kutoka bustanini sasa nataka nioshe.
Mimi naomba nikusaidie mama, nikusaidie kuosha.
Unisaidie. Nashukuru sana.
Wakati huo basi, wakati unaosha, unaosha hapa
Asante. Na mimi natayarisha vitu vingine.
vitu vingine.
Haya. Na mimi natengeneza karoti, unajua hii njano kwa macho safi sana. Pamoja na leo kwa vile tunapikia mawese, miwani nitatoa. Tunaona mama yako sina miwani eh? Sio lazima nivae miwani. Navaa miwani mara moja moja wakati nasoma mawese.
We, na unaona mbali.
Hapa kuna mawese mepesi yamekwisha safishwa kwa wale ambao labda kama wanataka kupika wali huwezi kupikia haya. Alafu haya ni mawese ambayo bado yana ile njano yake kwa ajili ya kupikia maharage na mboga nyinginezo kama wanapenda. Sawa. Sasa nakwenda kupika ni mchemsho.
Jamani, wana Bongo FM kupitia Pika Kijanja tunaondoka na elimu kubwa hapa ambayo unaitusikiliza na unaituangalia. Twende.
Sawa, kwa hiyo tumetia zetu, tutie nyanya. Tutie nyanya, pika kijanja. Tunaweka zetu kitunguu kawaida.
Hii ni nini?
Hii ni hoho.
Mama, yani wewe na mumeo nani hodari wa kupika? Yani nani hodari wa kupika, yani mapishi ambayo yale ya kupika kijanja?
Yaani mimi nataka nipangilie nani tena kama si mimi nani?
Lakini mheshimiwa mwenyewe si huwa anaingia jikoni anapika?
Alikuwa anaingia zamani, najua tukiwa bado tuko young young hivi, tuko wawili, tulikuwa tunasaidiana sana.
Alikuwa anapenda kupika nini?
Alikuwa anapenda kupika sana kuku na nyama. Hii nayo inasaidia, lakini tayari kuna vitu umepunguza.
Okay. Kwa hiyo hapa msikilizaji wa Bongo FM kupitia Pika Kijanja tunajifunza vitu vingi. Tunajifunza kutumia nishati safi ya kupikia, lakini pia tunajifunza namna ya kuandaa. Lakini hapo imewaka.
Ile imewaka.
Imewaka.
Tunaweza tukatumia kibiriti pia.
Katika kuwasha
Yaani inatumia vyote vyote, kibiriti natumia.
inatumia. Lakini hapo ishawaka.
Anataka ile kubwa kulingana na size.
Nataka ile kwa ajili ya kuweka hii.
Mariam, ngoja nichukue sufuria zingine tuendelee kupika, kwa sababu nishati hii unaweza kupika vyote kwa wakati mmoja.
Ni kweli unachosema kabisa, unachosema.
Sababu tuna mboga, tuna mabamia.
Nakumbuka tarehe 13 REA, wakala wa nishati safi vijijini walitia saini na makampuni kama manne ambayo katika upande wa gesi ili kwenda ili kuweza kusema bilioni 61 imetengwa na serikali kwa ajili ya kupeleka gesi vijijini na mjini. Nakumbuka wakisema vijijini ni 50% na wakasema vijiji miji 25%. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba namna gani kabla hajafika 2034 80% ya Watanzania tuna imani watakuwa tayari washaanza kutumia nishati safi ya kupikia.
Sasa nataka nipike vyote kwa pamoja na hivi, kwa sababu mboga ya majani haitakiwi kuiva sana, na mimi napika kijanja. Kwa hiyo naweka na kitunguu saumu hapa, naweka hivi hivi, unaona
Hii kitunguu saumu inakuja hiyo mabamia yote.
vyote, unaona naweka humo.
Kwa hiyo ina maana hapa umejikinga mara mbili. Huku unapotumia nishati safi ya kupikia tayari kiafya unajiweka vizuri, lakini pia unapotumia hii bila kuweka mafuta kukaanga pia tayari kiafya. Kwa hiyo tulikuwa tayari hapa umeshatoa elimu kwa baadhi ya wanawake ambao wanaopikia waume zao, mwambia mpaka akaange.
Ndio mpaka kaange.
Nipo nyumbani kwa mke wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Mama yetu, kipenzi chetu, Mama Mbonimpaye. Tupo hapa nyumbani kwake, nimemkuta shambani, lakini baada ya hapo kaja akafanya maandalizi ya kila kitu, na sasa hivi samaki pale inachemka, maharage pale yanaiva, lakini hapa zimebaki mboga mbili ambazo pia nazo anakwenda kuziandalia.
Sasa naona maharage yetu yako tayari.
Basi mimi wakati unapoweka nyanya chungu nikasemaje hazitoweza kububujika kweli hizi, yani kuwa laini zikapotea, lakini naona zimesimama vile vile, yani ziko vizuri kabisa na maharage yameiva
Yako tayari. Tumeziona zimesimama vizuri. Na unayaona maharage yamebaki meupe, hajawa meusi, yako vizuri.
kabisa.
Sasa stendi ya kuwekea naondoa hapa hapa, sawa.
Asante, asante sana. Yaani kwa msikilizaji ambaye huoni picha, mi nayeona, yani napenda nafurahi pale mtu, unajua mtu akishika sufuria unajua kabisa kwamba huyu anapika. Mwingine akishika sufuria unajua huyu hapiki. Kwa hiyo ina maana kila mara kila wakati unakuwa unaingia jikoni. Kwa hiyo nahamishia hapo sasa.
Naishia hapa.
Mkoa wa Dar es Salaam ndio unachangia kwa kiasi kikubwa baadhi ya Watanzania kutumia nishati chafu.
Ni kweli.
Na ukija kuangalia hizi bidhaa zinapatikana kwa wepesi na kwa urahisi. Kuna wafanyakazi, kuna wanafanya biashara, wana uwezo wa kupata hiki kitu, lakini ndio unaongoza kwa kutumia nishati chafu.
Ndio.
Sasa sijui una kipi ukiwa ni mke wa makamu wa rais.
Kabisa mi napenda ni washauri wakina mama wenzangu kwamba si kutumia mkaa. Mkaa sio nishati nini rahisi, yani kwamba ni rahisi sana au halina gharama. Kutumia mkaa kuna gharama sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimetumia mkaa na nikatumia nikalinganisha mkaa na gesi.
Kabisa.
Nilipolinganisha mkaa na gesi, nilikuta kwamba mkaa ni gharama kubwa sana.
Ni kweli.
Nilikuwa nikitumia gunia 3 za mkaa kwa mwezi mmoja.
Gunia 3. Na ukipiga hesabu ya gunia 3, gunia ni 90,000, gunia ni 100,000.
Baada ya hapo nikafanya maamuzi kwamba mimi sasa nitakuwa natumia nini? Gesi. Kwa sababu ni rahisi na halichafui mazingira.
Kabisa.
Mimi mwenyewe sichafuki. Unaona kama saa hizi tumeanza, hamna mtu aliyechafuka.
Hakuna.
Hakuna. Sichafuki wala nyumba haichafuki. Unapikia popote na unapika kwa wakati.
Na unapika kwa wakati.
Kama hivi sasa hivi ukipata jiko kubwa kulingana na uwezo wako, unaweza ukapika vitu vingi kwa wakati mmoja. Hapa tunapika samaki, hapa tunapika majani ya maboga, sasa tunakwenda kupika bamia, kazi imeisha.
Kabisa kabisa. Maharage tayari.
Na unapika chochote, napika pilau, napika sijui, yani mchanganyiko aina yoyote, makande, maharage, unapikia hapo na vinaiva vizuri tu.
Makande.
Haya maharage tu umeona yameiva vizuri.
Kabisa.
Tumepika tangu asubuhi, wala sio asubuhi, tumepika muda mfupi sana, tumemaliza. Hapa sasa hivi samaki wetu wanaiva sasa. Unaona? Samaki anaiva. Unaona?
Unajua mama, ukitumia gesi kiukweli unawahi kumaliza, sababu ule muda ambao nilikukuta shambani unachuma mboga na huu muda ambao tumekuja hapa, ina maana mpaka kufika saa 7 kamili nina imani tunakula.
Sana. Saa 7 mbali.
Saa 7 mbali.
Mbali. Yaani tunakula si muda mrefu.
Umeona? Mimi yametosha. Asante. Hivi vinyanya unaviweka kwenye nini?
Hivi navichanganya kwenye bamia ili kuongeza tu ladha kidogo. Siweki nyingi sana, sitaki rojo sana, lakini nataka nyanya bamia ukiila iwe na urembo kidogo. Unajua pia kula ukikirembesha kitu hata unapokula hata mwili wako pia unakipokea vizuri.
Kabisa. Kwa hiyo ndio unaweka hizi bamia sasa.
Sasa hapa hii ni kwa ajili ya kuweka majani ya maboga.
Maboga.
Ehe. Alafu samaki wetu ikishaiva, Sawa.
Tayari.
Kwa hiyo mimi naweza kuzima
Unazima wakati hapo iko hapo hapo.
au tuendelee na
Ugali unainjikia
hapa hapa. Kila kitu hapa hapa. Naweka mboga.
Ehe, na kujuza msikilizaji, haya yote ni kwamba leo hii angesema ningemkuta anapikia mkaa, ina maana saizi tuna mboga moja tu ambayo ni maharage, samaki bado hatujapika, lakini tayari maharage yameshaiva, mchuzi wa samaki wa migebuka ushaiva, na sasa hivi kinachoivishwa sasa hivi hapa ni mboga ya majani ya maboga.
Bamia zetu ni hizi hapa. Ni lazima zibaki kijani ili kuweza kuhifadhi ubora wake.
Basi nakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisema hivyo, bamia hazitakiwi kuiva sana. Mimi napenda bamia, hata nilivyokula kweli, unaona bamia kama zina ugumu ugumu.
Ndio. Zina ugumu ugumu. Ndio inakuwa nzuri.
Kwa hiyo tunapaswa kubadilika hata kwenye mapishi sasa.
Ndio. Sasa tunataka tuandae unga kwa ajili ya ugali. Tunachemsha maji yetu kupitia hapa ili tusipikie muda mrefu.
Umeme.
Tunatumia umeme. Kwa hiyo tunawasha maji yako humu, tunawasha umeme wetu, tunawasha birika letu hapa.
Humo ndani kuna maji sasa.
Huku ndani tayari kuna maji. Na huku wakati tunangoja maji yachemke, tunasaga unga.
Sawa sawa.
Sawa? Tuna mahindi yetu, sasa tunatumia ugali wa dona. Mahindi haya hatuna wasiwasi nayo. Kama mahindi unaona kwamba huna uhakika nayo, unayaosha alafu unayaanika alafu unasaga. Lakini haya mahindi nimelima mwenyewe, tumelima wenyewe, hayajahifadhiwa kwa dawa yoyote. Kwa hiyo ni mahindi ya kutoka shambani, tuna uhakika nayo.
Kwa hiyo hapa ni mahindi ambayo anaweka anayasaga kwa kutumia umeme.
Na tutaangalia kwamba umeme huu toka tumeanza kupika hapa ametumia hapa na hapa, je, ametumia uniti ngapi? Kwa hiyo inafika mahali kwamba baadhi ya Watanzania ambao bado kubadilika, basi tuna imani kwa kupitia kipindi hiki Pika Kijanja ndani ya Bongo FM tutabadilika kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunasaga, tutakuwa na kelele kidogo, tusiogope.
Nilikuwa naangalia lengo langu ni nini. Nikasema nione mama hapa anafungaje hii.
Hapa tayari.
Tayari.
Kwa hiyo tutasikia kelele, tusiogope.
Haya.
Tunaweza kuchekecha, tunachekechewa hapa. Alafu kwa hiyo nachukua sahani yangu sasa, nataka chekeche. Nachukua cha kuchukulia, cha kuchotea unga, nisaidia kuchota unga, kuchekecha. Kwa hiyo hapa nachekecha laini kabisa.
Laini kabisa. Kuna baadhi ya wanaume, kumbe mwanamke anatamani kubadilika, lakini mume yani hataki kubadilika. Anamwambia unaniharibia umeme, unaniharibia gesi, gesi unapikia nyama, unapikia maharage. Sijui mama utamwambiaje mwanaume wa namna hii?
Kwa kweli mwanaume wa aina hii anatakiwa abadilike, sababu ambadilishe mwanamke wake aweze kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kung'ang'ania mambo yale.
Ili ambadilishe mwanaume.
Kwanza kuna uharibifu wa mazingira, tutaanza kutumia kuni, kutumia mkaa, lakini mazingira sio mazingira tu ya hapa, hata mazingira ya mwili.
Ni kweli. Kabisa kiafya.
Kadri unapotumia nishati ambayo ni si safi, si salama, hata mwili wako unaathirika.
Si safi na si salama.
Tu wenye nyumba watusaidie, na kama unaona vipi gharama ni kubwa, na kama mpangaji ana uwezo basi mwekee mita yake ili awe anajilipia mwenyewe umeme wake.
Kabisa. Tunasubiri sasa ugali.
Tunasubiri
Ugali uweze kusongwa.
uweze kusongwa. Sasa kuna tofauti ya kusonga ugali pia. Kuna watu wanakoroga uji ndipo wanasonga. Mimi mama yako sikorogagi uji, nasonga moja kwa moja.
Unasonga moja kwa moja. Kwa nini?
Labda makuzi, na ni makuzi tulivyokuzwa huko nyumbani, hatukorogi uji, tunasonga ugali moja kwa moja.
Moja kwa moja. Na hii ambayo kama hivyo umesaga, unaweza ukatumia kwa muda gani?
Kufanyaje?
Yaani kutumia huu unga. Ni kila siku unasaga ama unaweza ukasaga wa siku tatu?
Si kama hivyo sasa hivi tumesaga kama kilo moja. Unaweza ukasaga zaidi ya kilo moja ukaweka. Unaweka huku unaendelea kukoroga. Kwa sababu mimi
Isitokee mabuja yale.
maana mimi sijafanya nini?
Kufundishwa ile
Sijafundishwa mambo
ya kuanza kukoroga
ya kuanza kukoroga uji.
alafu ndo uje. Na ugali ukiwa umeiva unausikia harufu yake.
Yaani ugali uko tayari.
Unakuwa hauungui ila unakuwa unanukia. Sawa, asante mama.
Ugali uko tayari kuweza kuliwa.
Kuweza kuliwa.
Sasa ngoja nichukue chombo. Chombo tengeneza vizuri ili uweze kuzima.
Leo hii tumetembelea kwa mke wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Namzungumzia Mama Mpango, kitu huwa anapenda kumuita Mama Mbonimpaye. Katupikia mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla hajatupikia nilimkuta yuko shambani anachuma mboga, lakini hatimaye katika kuchuma kwake mboga akaja akafanya maandalizi yote na hatimaye huu hapa ugali
Ugali uko tayari, wadada njoni sasa mnisaidie kuandaa sasa.
kabisa.
Mimi sasa nimemaliza kazi.
Mariam na Irene, hiki ndicho chakula ambacho nimekiandaa kwa kutumia nishati safi na kiko tayari kwa kuliwa. Nitawaomba sasa muweze kukionja kwa niaba ya wengine, mtawajulisha kwamba je, kimeiva vizuri, kina ladha nzuri au vipi. Naomba karibuni sana, hata mimi nitaonja kwa sababu mpishi lazima aonje kwanza.
Lazima aonje.
Ehe. Haya, karibu.
Lazima aonje. Karibu mama.
Asante. Huu ni ugali wa dona. Mimi napenda ugali wa dona.
Nimeona pale wakati wewe unausaga unafanyaje?
Yes. Tena hapo. Nataka nichukue na muhogo nionje. Haya. Muhogo kama ulivyo mgumu kupika, lakini mtamu.
Muhogo huo ni mzuri sana.
Mzuri sana.
Mimi ni
Hii ni dona ya aina yake, mahindi yake yamekaangwa kidogo, kwa hiyo inakuwa kama chocolate. Kwa hiyo
Mimi nilichopenda vyakula vya leo vyote nimevishuhudia.
sasa unajua Afrika tunapenda unachovya, kwa hiyo mimi napenda nitumie kibakuli. Nachukua kipande samaki wetu.
Vyakula vya leo nimevishuhudia, kwanza mafuta sio mengi, na vyakula vingine vyote ambavyo vimeanzia shambani.
Maharage yetu. Hii ni majani ya maboga haya naendelea nayo na bamia zetu.
Ambazo zile ambazo zinaiva kwa kutumia vinabaki na ukijani ukijani.
Nishati safi, hauhitaji kuunguza.
Mama muhogo.
Basi karibuni, karibuni sana tuonje na mwajulishe wenzetu kwamba tunakula chakula cha aina gani leo.
Asante. Kabisa.
Chakula kilichopikwa kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Nishati safi ya kupikia.
Leo tunakula mapishi ya mama yetu Mbonimpaye, Mama Mpango, lakini pia ni mke wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Maharage
Na uzuri chakula hichi kimepikwa na nishati safi ya kupikia.
Nishati safi.
Kupikia.
Yes, na kama unavyoona kuna chakula zaidi ya kimoja.
Kabisa.
Yes, ugali wa aina tatu kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi sana. Mfupi sana.
Yes.
Sasa mwingine anasema bamia lipike mpaka liwe laini kabisa.
Hata mimi nilikuwa najua ni hivyo.
Ulikuwa unajua ni hivyo?
Yeah, nilikuwa najua bamia mpaka ilojeke.
Yeah. Angalia hapo malize. Muonje, mwajulishe wa chakula kikoje.
Chakula kilichopikwa kwa kutumia nishati safi ya kupikia kikoje?
Kikoje.
Wakati unasema mama, ukitumia nishati safi ya kupikia vyakula kweli huwezi kuunguza.
Huwezi.
Huwezi kuunguza. Kwa sababu una uwezo ukitaka kupika unakadiria moto.
Unakadiria moto.
Kwamba mboga yangu hii, wali wangu huu, ugali wangu huu, yani kila kitu kwamba unakadiria moto, na ndio raha ya kutumia nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Elimu kingine kwa mwanamke ambaye leo hii unaweza kusema mke wa makamu wa rais haitakiwa akae, lakini umeona anapokata nyanya, anapokata majani ya maboga na kila kitu anachokifanya, kwamba hata mwanamke ambaye uko nyumbani sasa hivi unasema mimi ni nani, lazima ninyanyuke nikapike. Unaweza ukatumia nishati safi ya kupikia we mwenyewe na isiende sana, kwa sababu dada hana uwezo wa kucontrol, lakini wewe una uwezo wa kucontrol. Lakini vile vile unaweza kusema Mariam, mbona sasa hivi umetoka Kizimkazi umekwenda Dodoma? Nikirejea hata Tandika nitatia timu, hata Mbagala nitatia timu, hata Temeke nitatia timu, Ilala pia nitatia timu. Nataka tukutane na kina mama, nimevaa kijora sasa. Nataka tukae chini kitako, tutandike mkeka, unatumia nishati safi ya kupikia, unapika mchuzi wako na ugali wako, alafu wewe mwanamke unayeniangalia utakuwa ndio chanzo cha kutoa elimu kwa kina mama wote nchini Tanzania. Waachane na nishati chafu ambayo si salama, ili waweze kutumia nishati safi. Niache nile. Mami original Mariam Amigo. Hata.